Hebu tufungue haraka sana Injili ya Yohana sura ya 5. Nataka tuone njia mojawapo ya kuondoka kwenye tatizo, ya kuondoka kwenye tatizo. Maana mimi niliyesimama hapa, iko siku mtasikia shuhuda zangu, mtashangaa. Nilikuwa na matatizo mengi na Bwana akaniondoa kwenye matatizo, lakini iko miiko niliyopewa wakati natoka kwenye tatizo. Injili ya Yohana sura ya 5 inalazimika kuanzia mstari wa kwanza, tutakwenda mpaka ule mstari wa 9. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Tumekuwa pamoja hapo? Akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Hilo ni swali, sio swali? Ni swali ya uwe na ule utashi. Hebu sema utashi. Sema nataka kupona. Sema nataka kuondoka kwenye tatizo. Sijasikia sauti yako. Sema nataka kuondoka kwenye tatizo. Nataka kuondoka kwenye tatizo. Natamka sasa, nataka kuondoka kwenye tatizo. Halijasikia hilo tatizo. Sema nataka kuondoka kwenye tatizo. Nyanyua mkono, sema nataka kuondoka kwenye tatizo. Bwana makofi na vigelegele. Tatizo linaanza kusikia swali hili. Yule mgonjwa, mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Hili ni tatizo mojawapo la wewe kutopona. Wangapi mnanielewa vizuri sasa? Umesikia swali la Yesu kwa huyu mtu? Amemuulizaje? Unataka kupona? Wangapi mnanielewa vizuri? Maana mwingine unaweza kukaa hapa unielewe. Yesu ameuliza swali hili, unataka kupona? Maana nimekuona umekaa muda mrefu hapa na matatizo yako unayoyajua wewe. Je, unataka kupona? Yesu hakusema nikuponye. Yesu hakumwambia mimi ndo nayeponya. Alimuuliza tu, je, ndani ya moyo wako kuna shauku, kuna hamu, kuna utashi, kuna ule msukumo wa kutaka kupona ndani yako umo? Unataka kupona? Huyu ndugu hakusema nataka kupona, alianza kulalamika kama wewe unavyolalamika sasa hivi. Huyu mhubiri hajanisikiliza, naona amesikiliza wengine, ameona wengine, mimi sijakaa naye, hajanisaidia. Nilitaka nimuone, ikiwezekana niwekee mikono, ikiwezekana nishike na kifuani. Yani hayo ndiyo umejaza kwenye moyo wako. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Sasa sikiliza, swali la Yesu ni rahisi mno. Unataka kupona? Jibu ni ndio, nataka kupona. Yaani sikiliza, unapotamka neno hilo, ugonjwa ni jina, kansa ni jina, ukimwi ni jina, goita ni jina, sijui ugonjwa gani, pressure, sijui kisukari, sijui ndoto mbaya, Aina yoyote ya tatizo lina jina, si ndio? Na kama ni jina, Yesu ni jina kubwa kuliko majina yote yanayotajwa mbinguni, duniani na hata kuzimu. Yesu ni jina. Kwa wakati Yesu anauliza, huyu ndugu alikuwa na miaka 38, yuko kwenye birika hili la Siloamu, ametulia pale anangojea maji yatibuliwe aingie mle apone. Lakini swali aliloulizwa ndilo la kumponya. Lakini unamwona anaanza kumwambia Yesu, mimi Bwana niko hapa tena nina miaka 38, ninapojisogeza sogeza nikijivuta nataka kudumbukia ndani ya maji, ndipo mwingine anaponiwahi. Yesu anashangaa sana, anajiuliza, mtu huyu nimemuuliza swali rahisi mno, yeye anazungusha swali. Sikiliza nikwambie, kaa kwenye swali, muujiza wako unaupata leo. Kaa kwenye swali, muujiza wako utaupata leo hii, wala hutachelewa. Tumefika mstari wa ngapi? Tuko wa 8 sasa, wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, yani hili neno Yesu akamwambia ni neno la kumsema wewe, uelewe unayeongea naye hivi, hujui unayeongea naye? Unayeongea naye hasubiri maji yatibuliwe, hasubiri maji yavurugwe, malaika aingie. Unaongea naye anaamuru uzima na uzima unatokea. Hangojei maji yatibuliwe, anaongea na uzima unatokea. Yesu akamwambia, simama ujitwike godoro lako uende. Haleluya! Hebu mpe makofi Bwana Yesu. Wako watu mliokuja na tatizo leo, hamtarudi na tatizo lenu. Nakwambia, kama umetayarisha moyo wako, hautarudi na tatizo lako, litakuwa limeondoka, hutaliona tena. Maana muangalie Yesu anayeondoa nini? Anayeondoa tatizo. Asante. Yesu anamwambia huyu ndugu aliyekuwa hawezi na amekaa katika birika lile la Siloamu kwa muda wa miaka 38. Yesu amemuuliza, unataka kupona? Akajizungusha, lakini Yesu hakujali hiyo, kwa sababu alikuwa anatangaza uwezo wake, akamponya hivyo hivyo alivyo. Baada ya kumponya, anamkuta tena ndani ya hekalu yule ndugu yuko anarukaruka anashangilia, akamwambia, angalia, angalia, umepona na sasa ni mzima, usitende dhambi tena. Dhambi ni kikwazo cha ule muujiza uliopokea. Sasa dhambi namba moja sio tendo. Dhambi namba moja ni wazo. Dhambi namba moja ni nini? Ni wazo. Yaani kabla hujatenda ukawaza mabaya, umeachia mlango wa ibilisi kuingia, na akiingia hali yako huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni Mathayo 12 na mstari wa 43 inasema, pepo anapomtoka mtu akajiendea mbali, atakaporudi akakuta nyumba yake imefagiwa na kupambwa, iko hovyo hovyo. Kupambwa maana yake ni vitu vya giza. Akakuta imefagiwa na kupambwa, ndipo anapokwenda na kuchukua pepo wengine saba walio wabaya kuliko yeye mwenyewe, na hali ya mtu yule itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Clemensia, njoo. Tusimame hapa. Nikuulize, ulijua utapona wewe? Hakuna maiki. Tumuulize kidogo huyu, alafu niseme matatizo alikuwa nayo. Pe maiki tuashike mwenyewe, sio mgonjwa. Clemensia, wewe ni miongoni mwa watu walikuwa wamefungwa kuliko kawaida. Vipi ulifikiri utapona wakati unaombewa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili za kibinadamu kweli haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu kwangu, sikujua kama ningepona.
Huyu mtoto wakati tunamwombea, ilifika wakati tumeomba kwa muda. Unasikia, maombi ni mwendelezo. Maombi sio tendo la siku moja, sio tendo la dakika. Ndio maana nimesema mgeni tunaye, Yamkini kesha kaondoka, kesho kutwa kaondoka, si ndio? Lakini tunatakiwa tuendelee kufunguliwa, kufunguliwa mpaka ile hali izoee, izoee kabisa. Na ndio tunaweka darasa kwamba tuweke darasa na watu wenye matatizo mpaka yaishe. Kuna binti mmoja Tina, sijui Tina amekuja? Tina hajafika. Huyu Tina ana miaka 2 hazai, na mume wake ameamua kuoa mke mwingine. Ana matatizo ambayo alikuwa anayasikia kabla mgeni hajaja. Alikuwa na wiki kama tatu nafanya semina hapa za kufungua watu wenye vifungo vikubwa, yaani wale ambao wameombewa sana na kuna majibu. Sasa sikiliza, kuna mizizi tunagusa, sisi tunaondoa tatizo kwa kuongea na wewe, lakini hapa nakujenga, nikiongea na wewe juu unapona. Yaani hapa nataka nikupe dawa ya jumla kwamba nikishindwa kukufungua kwa maombezi haya ya jumla, ninakutafuta niongee na wewe, maana shida unayo wewe na mzizi wa kutopona unao wewe, ila wewe hujajua tu. Nikiongea na wewe unatoka kwenye shida. Yule binti nikaongea naye, nimempa kiu kidogo, nilipoongea naye nikagundua kwa nini hazai. Uko mzimu wa kwao umekaa sehemu ile. Nilipousemesha, nilikuwa namwombea nikiwa kwenye dirisha pale, ulitetemeka, ulitetemeka, ukatoka na kutoka. Miaka 2 hajazaa, amenipigia simu na niambia, mchungaji, nimepimwa nina mimba. Ni aibu. Mume wake ananiambia ameona aibu, amewahi haraka. Maana wanaume wanao ni wajinga, yaani kuchelewa kuzaa kwa mwanamke tayari anaanza na umalaya. Hivi nikwambia, hakuna wanaume wasiozaa? Wanaume wote wanazaa, wako na wasiozaa. Kwa unaharakia nini kwenye umalaya? Subiri mshughulike na Bwana. Na majibu ya matatizo ya dunia, serikali haina majibu, mganga hana majibu, mwenye majibu ni Yesu Kristo wa Nazareti peke yake. Huyu binti alifungwa kizazi akiwa binti, akiwa mtoto mdogo, na ili udhihirisha alifungwa kizazi. Hawa waliosali hapa Galilaya siku nyingi nayo yasema wanasikia. Huyu binti tulipomwombea alienda akajisaidia kamba ndefu iliyofungwa tu kutoka tumboni. Huyu hapa na dada yake shuka hapa, na dada yake uzuri kwa hapa, kamba ndefu kutoka tumboni. Lakini tuliondoa kwa njia gani? Ni kwa njia ya kutafiti. Bwana asifiwe. Kimsingi tuwaombee wachungaji, tusiwalaumu wachungaji ili wawe na mzigo na sisi. Unaelewa vizuri? Wachungaji wengi wameshatua mizigo, hawana mizigo na waumini wao tena. Hii mkitaka mnikubalia au mkatae. Kushinda kanisani, mimi huwa nashinda hapa, hata chai sinywi, hata mchana sili, na nyong'onyea kabisa. Ni kazi ngumu wala sio ndogo. Ila ya kuhubiri saa 6 saa na nusu, haya kwa heri, mwende na amani, Mungu awabariki, nendeni, mnakwenda. Hizo ndio zimebaki makanisani. Lakini watu wetu wana mizigo, mataruma na maeka na maeka wamebeba, ni madramu mazito wamebeba. Kwa hiyo matatizo yatatokaje? Huyu binti tulipoanza kuwa tunaongea, tukagundua cheni ni kutoka katika ukoo wake, wala hajarogwa na mtu wa nje. Ilikuwa ni kazi ndogo papa. Mama, una mtoto? Una mtoto?
Nina mtoto wa kike anaitwa Lucia.
Peni Bwana makofi. Nenda ukakae.
Atakuponya ulinzi bila gharama, mashetani yote kwake Yesu yamesarenda. Tunaye God, yeah, tunaye God. Hatutaki kufikwa na ibilisi, tunaye God. Ukienda mbele God, ukirudi nyuma God, kushoto kulia God, Yesu wetu God.
Kwa damu Kalvari iliyomwagika, ulinzi kabambe daima tunalindwa, majeshi tele tele ya malaika, hakuna haja ya kukesha kwa waganga, machale chale mwili ni kutuchafua. Tunaye bodyguard, tunaye bodyguard, hatutaki kufikwa magerezi, tunaye bodyguard, tukienda mbele bodyguard, tukirudi nyuma bodyguard, kushoto kulia bodyguard, Yesu wetu ni bodyguard. Makofi kwa Yesu, he, piga makofi kwa Yesu. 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 Sasa piga makofi ya juu, twende makofi ya chini, piga makofi ya juu, twende makofi ya chini, piga makofi ya juu, piga makofi ya chini, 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 piga makofi ya upande, twende makofi ya upande, twende makofi ya upande, piga makofi ya Haleluya! Pigia Yesu makofi mengine. Amen. Basi Bwana akubariki. Naomba ukae. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama, nani kama? Paza sauti yako, hakuna kama Bwana. Nani kama, nani kama wewe? Imba Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama,
Mwacheni msichana. Damu ya Yesu kutetee. Kila kifungo leo uachiliwe kwa moto. Moto. Piga mizimu, toka nje. Toka nje roho za mizimu. Toka nje mizimu ya ukoo. Toka nje mizimu, mwacheni huyu dada afunguliwe. Roho za kutokufanikiwa toka. Toka. Haya! Moto! Toka nje. Toka, mwachie huyu. Toka, mwachie. Kwenda kuzimu wewe. Mizimu haya. Mwacheni huyu kaka. Mwacheni huyu. Mizimu toka. Mwacheni huyu kaka. Mwacheni huyu kaka. Haya, mizimu toka. Toka mizimu. Toka nje, toka. Vijana wale mko wapi? Toka nje mizimu. Toka nje mizimu. Mwacheni huyu kaka. Nyota ile ile inairudisha. Moto! Moto! Piga kila madhabahu iliyokamata kijana huyu. Haya, toka mizimu. Toka mizimu. Achilia huyu. Achilia huyu. Namtoa magerezani. Namtoa gerezani. Namtoa gerezani. Namtoa gerezani. Namtoa gerezani. Kaka ufunguliwe. Nimeipiga mizimu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu mtetee. Kila kifungo kikuachie. Ukishaombewa rudi kule nyuma. Damu ya Yesu kutetee dada. Kila kifungo kikuachie. Mateso kuachie. Umaskini kuachie. Kutokufanikiwa toka. Mateso kila namna yaondoke, ufanikiwe dada. Damu ya Yesu kutetee. Kila kifungo kiondoke. Ufunguliwe leo. Kwa moto. Haya, toka mizimu. Toka mizimu, achie leo kaka. Nyesha damu ya Yesu. Toka nje roho za giza. Toka. Toka nje. Toka nje. Hapa kuna moto. Hapa kuna moto. Toka nje. Toka. Toka na kunyonga kwenda kuzimu. Shambulia kwa moto. Damu ya Yesu kutetee. Kila kifungo kikuachie, nenda. Ukishaombewa ondoka. Damu ya Yesu kutetee. Kila kifungo majini. Wewe, wewe, wewe. Toka nje, mwachie huyo. Moto utembee. Nakataa magonjwa, mateso kila namna. Namuita leo Salma kokote aliko. Mateso, mateso, majini ya kuachie leo, ya kuachie leo. Majini yote, mashambulizi kwa njia ndoto, vyakula vya kichawi, toka nje. Vyakula vya kichawi, atoka. Toka, mwacheni huyu binti. Vyakula vya kishetani mlivyomlisha leo ni mwisho. Kile chakula leo na kiharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chakula cha kichawi kikuachie. Nakataa nuksi, balaa na mikosi, roho za kutokufanikiwa zimwachie dada huyu. Ufanikiwe leo kwa moto, ufanikiwe katika jina la Yesu. Moto utembee, kila kifungo kikuachie, madhabahu zikuachie, mizimu ikuachie. Damu ya Yesu kutetee na vunja vunja kila madhabahu. Toka nje mizimu, toka. Damu ya Yesu kutetee. Wewe kwenda kuzimu, mwachie huyo. Ukishaombewa rudi nyuma. Moto! Haya, toka, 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 kwenda kuzimu. Wewe mwachie huyu, mwachie huyu. Hapa kuna moto, hapa kuna moto. Damu ya Yesu kila kafara na pia kila kafara. Toka nje, mwachie huyu. Aachiliwe msichana, namtoa makaburini, namtoa makaburini. Toka makaburini, toka makaburini, toka makaburini, toka makaburini. Urudishwe leo, urudishwe leo. Kwa moto arudishwe, arudishwe msichana huyu, arudishwe huyu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka nje, nguvu za giza, shetani amelaaniwa. Akili ya binti huyu irudi, akili yake, ufahamu njoo, ufahamu njoo, ufahamu njoo. Akili iliyochukuliwa irudishwe kwa damu ya Yesu. Totembee. Amen. Sema Bwana Yesu, leo namkamata mchawi mwanamke, mchawi mwanaume, mchawi mzee, mchawi mtoto aliyetesa maisha yangu, yule mchawi aliyechelewesha maisha yangu, leo namshambulia kwa moto. Tandika wachawi, tandika, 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 tandika mizimu. Haya, toka mizimu, mikoba ya uchawi, mikoba ya uchawi, mikoba ya uchawi, mikoba ya kichawi, mikoba, mikoba ikuachie.
Na kutoa kwenye mikoba, na kutoa kwenye mikoba, na kutoa kwenye mikoba. Leo utolewe, leo utolewe kwenye mikoba, utoke, ufanikiwe dada, kwa damu ya Yesu. Leo utolewe. Shambulia mchawi mwanamke, piga mchawi mwanamume, mateso toka. Mwacheni huyu dada. Wewe jini mume unaishi ndani mwake, ya kupiga kwa radi, piga kwa radi. Mwachie huyu afunguliwe. Haya, kwenda kuzimu. Toka nje, achia maisha yake, toka nje, achia maisha yake, achia, achia, kwenda mizimu kwa damu ya Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu, leo naichana chana kalenda ya kichawi, kalenda ya kichawi, kalenda ya magonjwa, kalenda ya mauti, kila kalenda, kila shtaka leo nalichana, nalichoma moto. Roho za kuchelewesha leo nazishambulia, leo nazishambulia kwa damu ya Yesu. Chana mashtaka ya kichawi, piga kalenda zao, chana kalenda, chana kalenda, chana kalenda. Roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa. Mwanamke mchawi aliyemfunga huyu dada leo namfungulia kwa damu ya Yesu. Leo ufunguliwe kwa damu ya Yesu, ufunguliwe, ufunguliwe kwa damu ya mwanakondoo. Baba, mfanikishe msichana kwa jina la Yesu. Shambulia kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kabisa. Chana kalenda zao, chana kalenda zao, chana roho za kukataliwa, toka. Bwana Yesu mfanikishe dada huyu katika jina la Yesu. Mizimu, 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 nakataa mateso, nakataa mizimu. Haya, toka nje mizimu, toka roho za mizimu, toka roho za mizimu, toka roho za mizimu. Mwachieni huyu, ufunguliwe dada. Moto, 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 kila madhabahu, toka nje kwa damu ya mwana-kondoo. Shambulia mizimu. Amen. Sema Bwana Yesu, nakamata mzimu joka, mzimu joka. Sema Bwana Yesu, leo nashambulia mzimu joka, mzimu joka, mzimu joka, napiga joka, ponda majoka yao, ponda majoka, ponda joka wewe, joka ulioko ndani ya kijana huyu, na kupiga kwa radi, mwachie huyu. Piga jini joka, piga joka, shambulia jini joka, shambulia jini joka, piga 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 jini joka. Akili irudi ya mtoto huyu kwa jina la Yesu, akili yake irudi kwa damu ya Yesu.